Jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Ni siku njema tunakuja kwako, umetulinda kutoka asubuhi mpaka saa hii. Mwenyezi Mungu, tumeanza vikao zetu na tumemaliza salama. Tunapoachana, wacha tuachane kimwili, lakini kiroho tunene pamoja. Baba yetu Raila Odinga ako AU na wewe ndio umepanga mambo yake. Sisi tunaweza ongea na tunaongea zero. Wewe ukiongea muongeleshe wewe mwenyewe. Akipita ni kwa mikono yako, akianguka ni kwa mikono yako. Kama wewe ulikubali Kenya itakuwa venye iko saa hii, mwana wa Mungu, tumekubali. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahali alipo, tunatuma uwepo wako na nguvu zako, tunaomba neema yako isikuwa aibu, isikuwa aibu. Tusilie machozi tena venye tunalianga hapa Kenya. Hatutaki machozi. Hiyo kiti ya AU tunaombea Raila Odinga apate.
Amen.
Yule mpinzani wake siku ya kura akufe usiku.
Owino Alwaro kutoka Mombasa, MCA Tononoka Bondeni Ward 2027.
Mweshi toe kitu.
Yes.
Kimaliza.
Nimesikia hapa Okanga akisema mashini yake haijaibiwa. Okanga, kama mashini haijaibiwa, tafadhali tunakuomba ndugu yetu Gachagua hana kazi, uende mwajiri kazi, aache kuwa idle. Yes. Naingia kwa mada sasa. Tumeona Uhuru Kenyatta analeta mkutano yake Kenya tena Nairobi.
Ya, wanajua kizungu sijui.
Hiyo upuzi hapa Nairobi sisi hatutaki, apeleke huko Kiambu. Na hata pia tunaambia Ruto hizo nini stadium za Central zifungwe zote. Hakuna mkutano ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye alidanganya Raila,
Wewe ni nani?
Raila ndiye alilalisha.
alidanganya Raila tu ako na deep state, ako na jeshi.
Raila ndiye alilalisha.
Uhuru Kenyatta ingekuwa yeye ndo anataka uongozi tena kwa mara nyingine, angekosa?
Wewe mtu wa media wewe. Wewe.
Asingekosa,
Kama unataka kutoa content enda pale.
asingekosa.
Hauongei leo.
Akadanganya Raila eti hii nakupatia,
Leo huongei. Kisiagi haiko
akadanganya Raila, Raila akaanguka.
Utaongea kisiagi iko, utaongea nini leo?
Sasa anarudi tena baada ya Gachagua kutolewa, eti anataka kufanya mkutano ya watu wa nini. Limuru 3 ilifanyika, ilienda wapi? Ilienda nyumbani, hakuna. So nikija kwa mada ya pili, way forward for Kenyan youth economically, socially, politically ni kufanya biashara haramu ndio ufanikiwe hii Kenya. Lazima ufanye. Moi alituletea magendo, lazima tuendelee na magendo ndo tufanikiwe Kenya. Ukisubiri kuajiriwa utasubiri sana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna kazi, fanya biashara haramu. Angalia akina Mike Mbuvi Sonko, si wametoboa? Kina Joho wametoboa, hawajasoma. Wewe na wazazi, nataka kuambia mambo ya kupeleka watoto shule miaka 30, mtu anamaliza shule akiwa na miaka 30 ataajiriwa wapi? Ataajiriwa lini? Ukimaliza umezeeka, banki inakudai loan. Watu wafundishwe biashara, vijana wafundishwe biashara, na ukifanya biashara halali hakuna piga haramu. Haramu ndo utatoboa nayo hii Kenya, usiwadanganyi.
Subaru, Subaru, Subaru.
Subaru pia ni biashara haramu. Biashara haramu ndo utatoboa nayo hii Kenya.
Kama gani?
Za Wajackoyah, biashara za Wajackoyah hizo ndo utatoboa nao Kenya, utafaulu, utaishi vizuri, serikali itakuogopa, hautawahi shikwa na uko hapa Kenya.
Kwa gani?
Utamalizia kesho.
Unakata huyu jamaa bila warning.
Ile siku ya kura yule kompetita wake akufe usiku
Na kesho yako Homa Bay.
ili baba aingie. Amekuwa danger kwa baba. Tunaona opinion poll, amekuwa danger, amekuwa kikwazo.
Amekuwa msumari, amekuwa mwiba. Sisi kama Jacaranda tumeungana, tunakuabudu kwa roho na ukweli. Angamiza yule kompetita wake, angamiza yule Mwarabu,
Ama kwe bubu.
ama kuwe bubu siku ya kura, ama ashinde akihara hiyo siku ya kura, asitoke nje, kwa sababu unaweza. Baba yetu tunampenda na wewe unampenda zaidi, ametutetea na sisi mahali amewacha Kenya tunachukulia hapo tukiendelea. Amen. Napiga mtu ngumi, usikuwe mjinga wewe.
Sisi tunaenda.
Ruto kwa kiti 2027. Mimi nataka kuambia namna hii wapendwa wa Kenya, wazalendo, wale ambao hamuna macho ya kuona, basi afadhali hata muhame Kenya muende nchi nyingine, kwa sababu nyinyi ni kama yani mafele kwa Kenya yenu, eh? Kalonzo Musyoka anaweza toa Ruto kwa kiti, na mimi nitasema hiyo nataka niwaambie ndio muelewe, mnanielewa? Hmm? Kalonzo ako na advantage mzuri ya kutoa Ruto kwa kiti kwa sababu Raila Amolo Odinga ambaye tulimpenda, ambaye tulimpigia kura, ameenda ameungana na Ruto, ambapo watu wengine hatujapenda, so kura yetu hajaenda nayo huko.
Swali sahi hapana.
Haya, Ruto, huyu Ruto ambaye mnaona huyu, Wakikuyu ambao walimweka kwa kiti, wale Wakikuyu amewasaliti kuondoa Gachagua kwa kiti. So kura za Wakikuyu haziko na Ruto. So hizi kura zote Kalonzo akikuja vizuri, wapendwa, anapita Ruto asubuhi na mapema. Na wacha niwaambie, sisi hatujachukia Raila Amolo Odinga, lakini ujue saa hii ukisapoti Raila Amolo Odinga unasapoti Ruto. Hiyo ndio kitu inatuuma, kwa sababu Raila wako pamoja na Ruto. So kama unasapoti Raila Amolo Odinga, ujue hiyo ni kura ya Ruto, na sisi hatupendi.
Order, order, we my friend.
Hata kama hayuko lakini amebeba watu wake amepeleka huko mpendo. Kwani hatuoni? Wewe una macho ama unalala? Na ukiangalia vizuri kabisa, wale ambao walichagua Ruto wakamweka pale ni Wakikuyu. Na hao Wakikuyu
Nani alikuwa anaangalia
sasa Ruto naye tena amewageuka. So sio na haitakuwa rahisi.
1 minute, Ruto.
Hii kura itakuwa na challenge kubwa sana. Haitakuwa rahisi Ruto kupata kura za Wakikuyu, na haitakuwa rahisi Ruto kupata za kura kutoka kwa watu wa Azimio kama sisi. Mbarikiwe.
Number 2. You are restricted to time.